Thank you so much. Karibu.
Asante. Saseni, mko fiti? Ah, si tumezoeana. Ni aje? Mko fiti? Ah, hi. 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 Leo nimevaa kama mzazi. We kwenda huko. Asante. So nikiangalia hapa kwanza nitawapea story fulani about Harriet. Why tulikutana na Harriet tukakuwa marafiki mpaka leo. Huyu tulikutana jana akasema lazima nifike. Huyu anaitwa Omosh the PA. So mimi ndio Dappaman, CEO wa Dappaman Family. Nyinyi mnajua. So acha ni address hawa. Vicky, mimi ndio Dappaman, CEO wa Dappaman Family. Harriet, mimi ndio Dappaman, CEO wa Dappaman Family. Omosh, mimi ndio Dappaman, CEO wa Dappaman Family. Johnny, I'm Dappaman, CEO Dappaman Family. And we are more than 116 members. Wengine wako majuu, wengine tumedivide, wengine wameenda mochari. Tuli lose one of our member. Tulikuwa naye Sunday, kufika napigiwa simu eti amepass. So nilifika mochari Thursday ndio nikaamini. So the reason why tuko na hii organization, basically tuna base kwa charity na ku create job opportunities. Hawa si mnaona hapa wote hawako employed. Hii naambia wewe. Hawa si mnaona hapa wote hawako employed na wote wako na kitu yenye wamesomea. This is an professional chef. Huyu akipika chakula, mwah, si ndio? But nimeshamuintroduce kwa mwenye hash eh? Huyu ni waitress. Huyu akishika ile doromi doromi ako sawa. Wewe ni huyu anakaa tu hivyo, tulimzoea hivyo, ajuangi yeye ni nani. Wewe ni hairdressing, hairdressing. Huyu anacheka tu hivyo. Business management. Teacher. Mama Twins, wewe ni mwalimu? Ah, for the first time mi nasikia Mama Twins wewe ni mwalimu? Nursery ama? Eh? Ah ah. Why nimeuliza hivyo? Mama Twins always ni joker. Tukienda mochari alicheka. Ah, nje huko watu wakasema oh, unacheka kwa mochari, nikasema anakuanga. So ndio nimejua wewe ni mwalimu. So ni mwalimu. Betty, wewe ndio Betty. We ni aya, ndawaambia Betty ni nani hapa. We ni eh? Occupational therapist, ndio inamaanisha nini? Aya, utasema wewe. Hawa wawili ni wasanii, huyu na huyu, but kuna kazi mlisomea kando na usanii, si ndio? Eh, tutajua tu baadaye. Liz ni dancer. Huyu ndio Liz, ni dancer mkali sana. Moshi, zile rali za mdozi zile za Wanyola, huyu na huyu. Huyu sasa na vitu mbili zenye anafanya. Wewe hairdressing. Alafu good thing kwa hii team tuko na couples. Huyu na huyu ni macouples. Wawili hivyo ni macouples na imekaa for more than 3 years. Wanavurugana, napatanga tu makesi nafanya, then wanarudi pamoja. Ah. So in case chance itokee mahali kwa hiyo kazi mmesikia wanafanya, kindly please mwashike. Discipline wako nayo ya hali ya juu, discipline nayo wako nayo. Haya, acha niwaambie venye tulipatana na Harriet. There is a day before I join Obinna TV. Hiyo siku tulikuwa tumeenda, bosi alikuwa ameenda ni wapi Harriet? Kasarani, Mwiki, Omoshi. So hiyo siku mi nikajibeba tu usiku, nikaanza kuokota Harriet usiku, nikamuokota nikamuokota nikamuokota, matusi yote mbaya mbaya. So for the first time tunakutana hapa, tuombane tu msamaha ile direct. Hata hiyo ndio ilikuwa reason, na ilikuwa ni apologize mbele ya Omosh Na mbele ya Waziri Ababu Namwamba na mbele ya my fellow wenye wananifollow, so that hii inaonyesha nini? Ukikosea mtu na ujue umekosa, just look for him or her na uapologize na life isonge mbele. Nilitusingi udema tusingine mbaya sana, hata wewe ukitusiwa lazima ni ngumu tena murudiane, sawa? Then Omosh, mimi kufika pale Obinna TV kwanza kuwork pale ni Omosh. Reason ni nini? Omosh alikuwa ananiambia kuja kesho, kuja juzi, kuja next week. Sikuchoka, nilikuwa naendelea kusumbua Omosh hivyo hivyo na masimu, naweza tuma message leo, ata reply next month. Mimi tu ndio huyo bado natuma, nikisikia Omosh wako mahali, mimi nitajipeleka mpaka venye nilipata nafasi. So kitu yenye aliwaambia ile time, patient na bidii, si ndio? Ingekuwa venye nimekataza mara moja alafu nikakufa roho, singekuwa pale. Mosh, huu msee umesikia song yake, nimesikia ukiisifu, but mi sifichangi msee, msee ana patient. That's why nilikuwa nakwambia, nilimwambia vitu naenda polepole. Bro, sijakuaibisha, nimesema tu hapa patient. Tulikuwa naye kwa Wanyola, tulikuwa naye kwa Wanyola, yeye V na huyu. So place nilijulia na patient ni picha, eh? Msee aliitisha picha kama kitu ingine, so nikajaribu kumweka karibu na mimi aone moves nini nini. Nilijua tu nitamfikisha kwako after wewe sasa already hata ushapenda kazi, eh, sasa wewe sasa tena tulia kidogo, huyu atakufikisha huko venye mko tu hivyo wawili, wote wanaimba Kiluhya.
Mwambie huku sasa nataka pesa 100%.
Sasa huko mali umefika hapa, uko almost sasa kufika mali unatakanga, lakini ndo ufike, patient almost 2 or 3 years kidogo, lakini utafika. So patient, sawa, patient pays. So the reason why tukafungua hii kitu ni charity na creating job opportunities. Charity tumeshafanya vitu mingi sana zenye hawa watu wote walikuwa wanaona ndio wajui. Tukianza tulianza.